Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nina furaha kwa ajili yako rafiki mpenzi mtazamaji wa channel yetu Salvation Message TV. Na leo kuna jambo muhimu sana na zuri ambalo tunakwenda kujifunza habari zake. Kabla tujaingia katika somo, hebu tupate nafasi ya kuomba. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, karibu sana katika wakati huu, ukatufundishe tukaelewe nini umekusudia katika maandiko yako matakatifu kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nimepokea hoja kutoka kwa rafiki zetu wa dini ya Kiislamu, na hoja hiyo imejenga katika kitabu cha Torati sura ya 18 na mstari ule wa 18. Biblia inasema hivi, anasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Andiko hili ndilo linalotumika kujenga hoja. Hoja yenyewe ni hii kwamba aliyekuwa nabii aliyekuwa akitabiriwa katika Torati 18:18 ni Mtume Muhammad. Na hoja hiyo imejengeka hapa kwamba nabii atakayetokea atatoka kwa ndugu za Waarabu, kwa ndugu za wana wa Israeli. Na ndugu zao ni wapi? Wanaoleta hoja hii wanasema ni kutoka katika kizazi kile cha Ishmael na Isaka, kwa sababu wale walikuwa ni ndugu, basi undugu kati ya Ishmael na Isaka basi unabeba kile ambacho andiko hili linasema kwamba Mungu atamleta nabii kupitia kutoka kwa ndugu zao hawa Israeli. Lakini hebu kabla hatujaingia katika kujifunza zaidi, tulifafanue fungu vizuri. Anaposema nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, tuelewe kwamba unabii unapokuja ni kweli unakuja kwa taifa zima, lakini unabii unapopokelewa unapokelewa kwa mtu mmoja. Kumbuka, Mungu haokoi taifa, anaokoa mtu mmoja kwa nafsi yake. Hivyo ndani ya taifa la Israeli kulikuwa kuna makabila 12, wa Benjamini, wale wa Dani, wa Lawi, kuna wa Yuda na wengine tunawafahamu nadhani. Sasa Mbenjamini anaposikia ujumbe huu anapaswa kuwaza kwamba nabii atakayetokea huenda atatokea katika kabila la Yuda, kwa sababu Benjamini na Yuda pia ni ndugu. Unabii unapokuja katika taifa la Israeli, mtu wa kabila la Dani naye anapaswa kuwaza kwamba okay, anaweza akatoka katika kabila la Lawi, lakini haimaanishi kwamba Mungu alileta au alikuwa amekusudia kumleta nabii kutoka katika taifa tofauti na Israeli kwa wakati huu wa hili andiko la Torati 18:18. Hivyo tuendelee kulichambua fungu zaidi sana. Anasema huyu nabii atakuwa mfano wako wewe. Wewe ni nani? Mungu alikuwa akizungumza na Musa kwamba huyu nabii atakayekuja atakuwa na muonekano kama wa kwako kitabia, na matukio na namna ya kuongoza watu wa Mungu katika habari ya wokovu. Tuwafananishe watu watatu. Kioo kati ya hawa watu watatu ni Musa. Musa atakuwa anafanana na Mtume Muhammad, au madai ya Wakristo aliyekuwa anafananishwa hapa ni Yesu Kristo. Je, ni Mtume Muhammad au ni Yesu Kristo ambaye anafanana na Musa? Twende katika maandiko, Biblia itujibu kwamba ni nani alikuwa anazungumzwa hapa. Tuanze katika kuzaliwa kwao. Kitabu cha Kutoka sura ya 20, sura ya kwanza mstari wa 22, Biblia inasema hivi. Tunaangalia namna ambavyo Musa alizaliwa na namna ambavyo alivyoishi. 22 anasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Huu ni wakati ambapo wana wa Israeli wamekuwa wengi katika nchi ya Misri, na sasa wanaonekana kuwa na nguvu, wanataka kulishinda au kuwashinda wa Misri. Kwa hiyo Wamisri wakaogopa kwamba huenda Waisraeli watakuja kuwabadilikia na kuwatawala wao. Hivyo target ikawa ni kwamba watoto wa kiume wote wauawe, watupwe mtoni, lakini mtoto wa kike wa Kiisraeli basi aachwe hai. Je, Yesu Kristo wakati anazaliwa Ilitokea tukio kama hili? Tusome kitabu cha Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili mstari ule wa 16. Biblia inasema hivi: ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu kuwaua watoto wa kiume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua kwa muda ule aliyouhakikishia kwa wale mamajusi. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza katika kuzaliwa, Musa na Yesu Kristo wanafanana. Watoto wa kiume ilitoka oda ya kuwaua watoto wa kiume. Mtume Muhammad, hakuna andiko lolote linalothibitisha kwamba Mtume Muhammad wakati anazaliwa watoto wa kiume walitaka kuuawa wote. Hakuna andiko linalosema hivyo, sijalipata. Zaidi ya hapo, kama lipo basi tusaidiane, kwa sababu wote tuko katika hali ya kujifunza. Twende katika tukio lingine ambalo linaweza kutusaidia. Katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, Musa alitumwa kwa ajili ya ukombozi. Tusome kitabu hichi, Kutoka 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. 3:8 mpaka 10. Biblia inasema hivi: nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefikilia tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hata wana wa Israeli watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mungu analeta wokovu kupitia Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Wamisri na kuwafanya kuwa huru kwa kumfanyia Mungu ibada. Yesu Kristo alitumwa kufanya hivi. Turejee katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari ule wa 21. Sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Musa na Kristo wanafanana katika habari ya kutumwa kuleta ujumbe wa wokovu, kuleta wokovu, kuleta wokovu kwa watu ambao wamekuwa wakiteseka, wale walikuwa wanateseka na mateso ya utumwa kwa Wamisri, lakini Kristo anakuja kuwatoa watu katika dhambi zao na kuwafanya kuwa huru kwa Mungu wao. Vipi kuhusu Mtume Muhammad? Katika Qurani sura ya 46 na mstari ule wa 9, Qurani inasema hivi, Mtume anasema mimi si mtume wa kwanza kutoka kwa Mungu, na tajaribu kulifafanua andiko na sijui itakavyokuwa kwangu mimi na kwenu, hivyo ninajaribu kufanya kile ambacho nimeelekezwa kufanya. Tunakuwa na mashaka juu ya utume huu, ikiwa mtume hajui nini kitatokea kwa wale ambao amekuja kuwaletea ujumbe, lakini anachosema tu ni kwamba anafanya kile ambacho ameagizwa kufanya. Mjumbe yoyote aliyetumwa na Mungu anapaswa kujua madhara ya kutokutii kile ambacho Mungu amekisema, lakini anapaswa kueleza wokovu aliyoagizwa kutoka kwa Mungu. Bado tunakuwa na mashaka. Twende taratibu. Musa alileta amri. Kusoma kitabu cha Kutoka 31 fungu la 18, Musa alipokea amri kutoka kwa Mungu zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, na kuna wakati zilisomwa mbele ya wana wa Israeli. Yesu alifanya hivyo. Musa inathibitishwa kutoka katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18. Yesu kutoka 13:34. Yesu Kristo yeye ni Yohana 13 mstari wa 34. Tuone kwamba Yesu Kristo alikuja na sheria. Yohana 13:34. Biblia inasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane Kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Na ukizichambua amri hizi mbili ambazo Kristo alizisema, zinaonekana zinafanana na zile ambazo Musa alizileta. Tutapata nafasi ya kujifunza tena katika wakati mwingine, lakini leo tunaangalia Yesu Kristo alileta amri, Musa alileta amri, Mtume Muhammad alileta amri. Tuangalie. Ninachokifahamu, ziko nguzo tano zinazoshikilia imani ya Waislamu, lakini moja kati ya nguzo hizo ni kusali mara tano kwa siku. Maandiko matakatifu yanatuambia tuombe bila kuchoka, tuombe, tukeshe tukiomba. Lakini kukesha kunakozungumzwa si kwamba kila wakati, lakini nyakati zote katika mawazo yetu basi tuwe tunamkumbuka Mungu, si mara tano peke yake. Mpaka hapa kunaonekana kuwa na ukinzani na Biblia na kuonyesha kwamba Biblia haimtambui Mtume Muhammad. Tuendelee taratibu. Katika kitabu cha Kutoka 24 fungu lile la 18, Musa anakwenda mlimani, anakaa siku 40 mchana na usiku bila kula, lakini kwa kwenda kuzungumza na Mungu, kwenda kuonana na Mungu na kupewa maelekezo na Mungu. Yesu Kristo alifanya hivyo. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 na mstari ule wa pili. Mathayo 4:2 anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu Kristo alifunga siku 40 mchana na usiku akaona njaa. Musa alikaa mchana na usiku siku 40 akiwa anazungumza na Mungu siku 40. Ni matukio yanayofanana kati ya Musa na Yesu Kristo. Mtume alifanya hivyo. Tuangalie katika Quran sura ya pili na ile aya ya 183 mpaka 185 ambapo anatoa maelekezo kwamba ni vyema kufunga kwa mwezi wa Ramadhani siku 30. Siku 30. Na hii ilikuwa ni amri kwa Waislamu wote, siku 30. Mtume hakuwahi kufunga siku 40 mchana na usiku bila kula, hivyo anaondoka katika kigezo cha kutabiriwa na maandiko matakatifu Biblia katika Torati 18:18. Tuendelee kujifunza katika kitabu cha Torati 34 mstari wa 5 na wa 6, Musa alikufa. Lakini pia Luka 23 fungu la 46 mpaka 47, Yesu Kristo alikufa. Mtume pia alikufa na kaburi lake liko Madina, kila mmoja anafahamu hilo. Lakini Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 na Mathayo 17 mstari wa 3 na wa 4 inaonyesha Musa yuko hai, maana yake Musa alifufuka na kwenda mbinguni. Mathayo sura ya 17 mstari wa 3 na wa 4 anaonyesha kwamba kuna wakati alikuja akamtokea Yesu Kristo, wakati Kristo amekwenda kuomba mlimani. Musa alipokufa, Mungu alimfufua akampeleka mbinguni. Yesu Kristo, tusome katika kitabu cha Marko 16, sorry, mstari wa 5 na wa 6. Marko 16 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Fungu la 6, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Musa alikufa, Mungu akamfufua akampeleka mbinguni. Yesu Kristo alikufa, amefufuka, na sasa tunaamini kwamba yuko mbinguni na alitoa ahadi kwamba atarudi tena. Mtume Muhammad hajawahi kufufuka na hata leo bado yupo na kaburi lake liko Madina, na kila mwaka huwa imewekwa sheria kwamba kwa anayeweza anaweza kwenda Madina kwa ajili ya kulitazama kaburi la Mtume Muhammad. Lakini hoja ambayo inavunja kabisa uhusiano kati ya Mtume Muhammad na maandiko matakatifu Biblia ni kutoka katika kitabu cha kinachoitwa Asili ya Majini ukurasa wa 20 na andiko la Yakobo 4 fungu la 17 ambapo inatajwa kwamba Adamu na Hawa peke yao walishindwa kumsilimisha shetani. Zingatia hili. Lakini ni Mtume Muhammad pekee ndiye aliyeweza kumsilimisha shetani na kuwa Muislamu. Tusome Yakobo 4:7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sisi tumeambiwa tumpinge shetani afu tumtii Mungu, shetani atatukimbia. Tutakapokuwa tukimtii Mungu, shetani atatukimbia. Ni Mungu yupi ambaye amemtuma Mtume Muhammad ili shetani asikimbie? Mungu atubariki sana tunapotafakari haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
You.